Mjukuu wa Malkia Elizabeth wa Uingereza Prince William amesifu juhudi zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania kukabiliana na ujangili wa wanyamapori kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Amesema hayo baada ya kuzuru mradi wa elimu ya mafunzo ya kutambua majangili katika hifadhi za taifa kwa kutumia mfumo wa taarifa za kijiografia GPS. Mwandishi wetu Enos Masanja anaripoti.
Prince William akiwasili katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka kilichopo mkoani Kilimanjaro. Chuo hicho kimekuwa kikitekeleza mradi wa taarifa za kijiografia unaotambulika kwa jina la SMART, ukifadhiliwa na shirika la Prince William la United for Wildlife la nchini Uingereza.
I felt that was something that there were lots of values in there that I really cared about. And so I felt that if I could do something to help, and conservation has to work for the people of the country. You can't just say these are the animals here and everyone else leave them alone. It has to be together. People, local Tanzanians have to value for their wildlife because they see benefit from it.
Wataalamu wa masuala ya uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori wanaamini mradi huo, endapo utafundishwa kwa kada mbalimbali za watumishi, utasaidia kukabiliana na wimbi kubwa la ujangili ambao umekuwa ukitishia ustawi wa wanyamapori.
Taifa kwamba kuna haja ya kutumia teknolojia kwenye kukabiliana na majangili, kwa sababu majangili pia na wao wanatumia mbinu za kisasa. Kwa hiyo na sisi lazima tukabiliane nao kwa kutumia mbinu za kisasa.
Teknolojia ambayo imekuwa introduced kwetu itatusaidia especially sisi tunaotoka kwenda kufanya kazi katika maeneo husika, na pia nadhani ni kitu kizuri kwa kila muhifadhi au wahifadhi tofauti kuweza kupata hii teknolojia, kwa sababu itarahisisha namna ya kuwakamata au kupunguza vitendo vya ujangili katika mbuga zetu.
Mjukuu wa Malkia Elizabeth, Prince William, yuko nchini kwa ziara ya siku 3 akitembelea maeneo mbalimbali yanayoaksi kampeni zake za kukabiliana na ujangili na ulanguzi wa wanyamapori. Enos Masanja, Azam News, Moshi.